Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tarehe 25 ambao kama kawaida ilivyoada watu wanaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini kama ambavyo tumehubiriwa, Yesu alishazaliwa. Hili ni tendo tu la mtu kuamini ya kwamba Yesu anazaliwa katika maisha yake. Na Yesu ni mfalme wa amani, watu wanaishi kwa amani, alikuja kwa kuleta amani na watu waishi katika maisha ya utulivu. Lakini wakati huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, nipende kusema tu machache kwa wananchi wenzangu wa Tanzania kwa nafasi nilionayo. Tungeendelea kuyaenzi na kuyasimamia yale ambayo pia viongozi wetu wanayasimamia, wanayafanya. Tunaona maendeleo makubwa yanatendeka katika macho haya ya kawaida. Saa nyingine sio rahisi sana kuyaona na ni ngumu sana saa nyingine watu kuambiana ukweli, lakini kwa kweli tunaona mambo yanatendeka. Mheshimiwa Rais anasimamia sana ujenzi wa shule za sekondari, shule za misingi kila kona, na taifa lolote liweze kuendelea, kwa kweli cha msingi cha kwanza ni elimu. Watu wanapopata elimu, wanapopata maarifa, wanaweza wakawa sababu kubwa ya maendeleo makubwa ya nchi yao. Kwa nataka nichukue pia nafasi hii kwa salamu za Christmas, nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema anayoifanya yeye pamoja na watendakazi wenzake wote katika nafasi yake. Lakini jambo la pili nataka kulielezea ni lile ambalo kwa kweli linaendelea, mambo ya ukatili wa kijinsia. Kumekuwa na mambo mengi sana yanaendelea, watu wanafanyiana, wanaume kwa wanawake, watoto wadogo. Haya yote yanaonyesha kumekuwa na mmomonyoko wa maadili. Maadili yamepungua sana. Wito wangu ni huu kwa viongozi wa dini, tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kuwafundisha na kuwaelekeza waumini wetu, lakini hasa hasa tuanzie kwa watoto wadogo, tuwajengee msingi, maana hawa watoto wadogo ndio kizazi ambacho kinakuja baadaye. Tuwajengee msingi mzuri, tuwaonyeshe vile ambavyo inapaswa kuishi kwa kupendana na kwa kushirikiana. Na hayo ndio tuliyoyakuta katika nchi yetu ya Tanzania tangu mwanzo kwa waasisi wa nchi hii. Tumekuta upendo, watu wanashirikiana, watu wanaishi pamoja. Mfano wakati wa sikukuu kama hizi za Christmas, sikukuu za mwaka mpya, sikukuu za Ramadhani, sikukuu zozote zile za kiserikali, watu wanashirikiana, wanaishi kwa pamoja, wanafurahia. Kwa hiyo tujiepushe na mambo hayo, tukiwafundisha hasa watoto wetu. Na sisi tulio watu wazima tuwe na staa katika maisha yetu. Sio vizuri baba kwenda kufanya unyanyasaji kwa watoto wadogo. Unajitoa kwanza, unapoteza utu wako, unashindwa kabisa hata na wanyama wa kufuga. Sasa hiyo unapoteza kabisa utu wako. Niombe na nitoe utu wangu, kila mtu asimame katika kujiepusha na mambo haya ya unyanyasaji wa kikatili. Kwanza ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Tuko hapa kwa muda, utakapokuwa unamaliza maisha yako utajikuta na hukumu mbali sana. Nikuombe wewe baba na wewe mama, wewe kaka, wewe kijana, uwe mlinzi kwa mwenzako. Jaribu kuhakikisha wewe unajiepusha na kuwaepusha wengine kwa mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Asante sana kunisikiliza. Niwatakie heri za Christmas pamoja na sikukuu za mwaka mpya. Asante.
Tunapoendelea kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu kwa miaka 2000 na zaidi iliyopita, kwanza tunataka kukumbuka kwamba Yesu alizaliwa ili tuweze kuwa na uzima na ukombozi katika maisha yetu. Lakini kwa habari ya watoto ambao kunakuwa na unyanyasaji wa watoto wadogo, tunapenda kusema hivi kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu, basi Yesu azaliwe ndani ya mioyo ya watu wengi. Na Yesu atakapozaliwa ndani ya mioyo ya watu, huo ukatili hautakuwepo kwa sababu watu watakuwa wamemjua Mungu. Kuto kumjua Mungu ndiko ambako kunapelekea kwamba kulete manyanyaso ya watoto na watoto kupelekea kuishi katika mazingira magumu. Ni kwa sababu hakuna kumcha Mungu ndani yetu. Lakini niombe katika kuzaliwa kwa Yesu tunapoendelea kukumbuka, basi endelee kuzaliwa ndani ya mioyo yao ili tuweze kuwalea watoto katika njia ipasavyo. Biblia inasema kwamba mioyo ya wababa iwageukie watoto.
Mimi nawazungumzia Krismasi kwangu binafsi kwamba Ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu. Na kila ninaposherehekea ninakumbuka kwamba Yesu kuna kipindi au siku ile ambayo aliacha mbingu akaja ulimwenguni kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kama Yohana 3 mstari wa 16 anavyosema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kunukuu neno hili ni kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yesu hakuja kwa ajili ya watu wanaoitwa Wakristo, hakuja kwa ajili ya watu fulani Wayahudi, bali alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima kwa kupitia neno hili la Yohana 3 mstari wa 16. Christmas kwangu mimi kila mwaka nakumbuka kwamba ninapaswa kujitakasa kila wakati kwa heshima hii ambayo Yesu alionyesha kuacha mbingu na utukufu wake akaja ulimwengu. Kwa hiyo kila mwaka natamani kwamba au kila siku natamani kwamba niishi maisha ya utauwa na kujilinda ili niithamini hii kazi ambayo Yesu alifanya.
Jina langu ni David Mhando, ninaabudu hapa kanisa la FPCT Tanga City Church au tunaita Novelty. Kwa kweli ninaposherehekea Krismasi kwangu ina maana kubwa sana na inanikumbusha tu juu ya kazi kubwa ya upendo wa Mungu kwa wanadamu kwa kumtoa Yesu Kristo akazaliwa hapa duniani na akafanyika mwili kwa ajili ya kutuunganisha sisi wanadamu tuliokuwa tumepotea, kutuunganisha tena na Mungu. Kwa hiyo inaleta maana kubwa katika maisha yangu, inakuwa nakumbuka namna upendo wa Mungu wa kuturejesha sisi wanadamu tena kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ni tendo kubwa la imani na ni muujiza mkubwa ambao Mungu ameufanya kwetu tunapokuwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mimi natoa wito kwa Watanzania wengine kufurahia na kusherehekea siku hii kwa utulivu, lakini tukitafakari pia juu ya huu upendo wa Mungu. Unajua Christmas sio tu kula na kunywa na kuvaa ama na starehe, lakini kubwa sana ni kutafakari juu ya ule upendo wa Mungu kwa mwanadamu ambao ameuonyesha kwa kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunaposherehekea, tunapofanya haya na yale, lakini tuwe na utulivu na ule upendo pia utuunganishe sisi ndugu, jamaa na marafiki, kama vile Mungu ambavyo ameonyesha upendo kwetu.